Jina naitwa Virginia Benedict. Mimi ni mmoja kati ya wahitimu waliohitimu katika chuo cha Tanzania Gemological Center kinachohusiana na ukataji na uthaminishaji wa mawe ambacho kipo hapa mkoani Arusha. Tumejifunza mambo mengi, si tu kukata mawe, lakini pia kutumia mawe ya asili katika utengenezaji wa mapambo mbalimbali ya nyumba na vitu vingine ambavyo vinahusiana na mawe. Nashukuru chuo hiki ambacho kilianzishwa mahususi kwa ajili ya kuwasaidia vijana wa Tanzania kujikwamua kiuchumi baada ya kupokea mafunzo haya. Tumejifunza mambo mengi na hapa tulipo ni vijana ambao tumehitimu katika chuo hiko cha Tanzania Gemological Center. Tupo vijana 20 ambao tumepata bahati ya kupata nafasi ya kazi katika kampuni kubwa ya madini inayoitwa Tanzanite Forever Lapidary hapa mkoani Arusha. Tunashukuru chuo cha TGC kwa kutupa mafunzo ambayo yametupa nafasi moja katika kampuni hii, na mkurugenzi wa kampuni hii Mr. Faisal ambaye amefanyika kuwa chachu ya kuwakomboa wanawake wa Kitanzania kutoka katika hali ya umaskini na kuona kwamba tumepata mafunzo mazuri, basi awezeshe akili zile ambazo tumezipata na uzoefu ule ambao tumeupata, yeye atutumie sisi kwa ajili ya kunufaisha Watanzania wengine. Tunamshukuru, tuna instructor wetu Mr. Kombo ambaye amekuwa support kubwa sana katika somo hili, na tunazidi kujifunza siku kwa siku katika ukataji wa mawe ya Tanzanite na mawe mengine ya rangi yanapatikana hapa Tanzania. Vilevile nisiache kumshukuru rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, ambaye yeye ndiye amefanyika kuwa chachu zaidi ya kuhamasisha Watanzania kupenda vitu vya nyumbani na kufanya vitu vya kwao kuwa vya thamani kuliko kuchukua vitu vya nje. Kwa hivyo bila yeye asingekuwa amekuja na mkakati huu wa Watanzania kudili na mambo ya ukataji wa mawe, hata sisi labda tusingepata hii nafasi. Kwa hiyo rais wetu baada ya kuingia madarakani amesaidia sana vyuo hivi ambavyo vinahusiana na ukataji wa mawe hususan Tanzania Gemological Center kuchukua Watanzania na kuwa train, kuwasaidia kufika katika lile lengo ambalo rais wetu amekuwa akilitamani liwe. Na sisi tunaahidi kwamba tutafanya vizuri na sisi baada ya kutoka hapa tutafanyika kuwa changamoto kwa wanawake wengine ambao tutaenda kujiajiri, na wale ambao watafanikiwa kuajiriwa, basi naamini tutafanya kazi ambayo itakuwa ni kazi nzuri itakayopendeza na itakayofanya kuonekana kwamba sisi Watanzania ni mashujaa. Haina haja ya kuwachukua watu kutoka nje, na hata ikionekana kwamba tunahitaji elimu zaidi kutoka nje ya nchi, labda international, basi ninaamini tutafikia hayo katika hilo lengo. Asante sana.
Kaka, salama. Jambo.
Hii ya kwanza uhakikishe kwamba ulichonieleza ndicho ulichonieleza.
In a round circle.
Hii ya kwanza.